Tunaomba sasa tupate sasa utulivu. Vikao na maongezi mengine yataendelea tu kwa wakati wetu. Hebu sasa ni wakati muhimu katika utulivu mkubwa. Naomba sasa tuwe pamoja. Ninaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sadaka hii maalum ambayo picha yako sasa imechukua kutoka duniani kwenda mbinguni ili kutunza kumbukumbu ya tukio hili na sadaka hii. Kama ulivyomtuma malaika wako akateremka kwa Kornelio ili kutoa taarifa ya sadaka na maombi yaliyofika kuwa ukumbusho kwenye ofisi yako ya kimbingu. Ukigeuka kushoto kulia, unaona sadaka za Kornelio ametoa kwa wingi na kujua Mungu anakupatia wewe na kuiweka kazi yako iwe namba moja katika maisha yake. Watoto wako Mungu wamekugusa moyo wako kwa matoleo haya, usiwapungukie. Bwana, wajaze tele tele, baraka zako za mara mia zikawafuate katika uchumi, katika afya, katika vipawa na kalama. Mungu kajitokeze juu yao na achilia baraka zako juu yao. Wazazi wetu watakapotumia sadaka hii ya upendo, mioyo yao itakapochangamka, ndipo Mungu atakapotiririsha mvua yako ya ajabu katika kila mbegu iliyopandwa katika shamba hilo la moyo wa amani, mahali palipo na uwazi wa kutenda muujiza wako. Baba, tunajiweka mikononi mwako katika hotuba hii maalum tena uliyotuwekea mbele zetu, ili Mungu tuweze kwenda pamoja katika ushirika mkuu wa umoja wa kanisa lako ambalo umeliasisi katika namna hii mpya tena ya ajabu. Twajiweka mikononi mwako, ni kwa jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Vyombo hivyo vinaweza tu kuendelea kutolewa wale na kuendelea kushughulikiwa wakati tunaendelea. Wana wa Mungu, Mungu akubariki sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ambayo tayari maelekezo kadha wa kadha yameshatangulia kusemwa jinsi ambavyo serikali yetu imekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza harakati za kutafuta niseme amani ya utumishi ili tuweze kufanya kazi ya Mungu katika kuamini ya kwamba tuko mahali sahihi na kile tunachokifanya, tunachokihubiri kinakwenda kama mbegu mahali sahihi katika utumishi. Tumekuwa na miaka sasa ni mwaka wa 7 kama jinsi askofu wetu alivyozungumza. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu kwa kuwa pamoja nasi, ofisi ya msajili, rais wetu pamoja na uongozi wake wote kwa ujumla. Lakini hatuachi kutoa shukrani zetu za dhati pia kwa uongozi wetu wa makanisa ya Umoja wa Kipentekoste Tanzania CPCT, ambao walisimama nasi bega kwa bega tulipokuwa hata katika ofisi za serikali, wakatoa mashauri yao na wakayasimamia yale mashauri kwamba ni kwa jinsi gani dhehebu la AGGCI linatakiwa kuanzishwa. Wakaweka mkono wao, mashauri yao, maombi yao na nyaraka zao wakaziandika, na wale ambao wamesoma baadhi ya magazeti yaliyoandikwa watakuwa wamesikia hizo taarifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya umoja wetu wa makanisa ya Kipentekoste ambao tuko pamoja nao. Lakini pia tunatoa shukrani kubwa kwa ajili ya kamati maalum ambayo wamejitoa kwa dhati katika mioyo yao na kuachilia. Mara nyingi wamekuwa wakitumia mali zao, hata michango mara nyingine imekuwa haitoshelezi, lakini safari nyingi na katika maeneo mengi ya hatari ambayo hatuwezi kuyazungumza kwa upana, mpaka mara nyingine nafika mahali wanajificha katika kona mbalimbali wakihofia hali mbaya ya kufuatiliwa ili hata kuondolewa uhai wao.
Lakini kwa jinsi ambavyo wamejitoa na kuwa tayari kama ni jipya la AGGCI. Kwa hiyo kiko pale Dodoma, nimefika, nimekishuhudia, nimekipiga picha, nimeweka kumbukumbu, nimekithibitisha. Kwa hiyo tayari tunamshukuru Mungu kwa watu ambao wamejitolea mali zao, watu wameomba, wengine hata wamezama katika maombi ambayo hatuwezi kuzungumza na kujua upana, lakini kila mmoja kwa namna yake amefanya. Kwa hiyo kutokana na ushirika na umoja huo, ninayo sababu ya kutoa shukrani mbele za Mungu na mbele zako, kukupa pongezi ya kwamba umefanya jambo jema kuwepo katika siku hii pia ya kuthibitisha kwamba mbegu uliyopanda, maombi uliyoomba, kwamba Bwana amekwisha kuyajibu. Yako mengi ambayo tutaendelea kuyasikia, lakini katika mtiririko kuna gharama kubwa kumpata kiongozi bora. Kuna gharama kubwa kumpata kiongozi bora. Mahali tulipofikia katika namna njema imetegemea na kiongozi bora. Katika maeneo mengi mabaya ambayo yanaendelea kutokea ndani ya madhehebu, ndani ya serikali, ndani ya familia na kila kona zozote, zinategemea uongozi. Uongozi ukiwa dhaifu, uongozi ukiwa mbaya, madhara mengi sana hutokea. Vifo vingi pia hutokea. Wengine wanaweza wakasukumia kila kitu ni mapenzi ya Mungu, lakini si kweli kwamba kila kinachotokea ni mapenzi ya Mungu tu. Kuna mapenzi ya shetani, kuna mapenzi ya binadamu na kuna mapenzi ya Mungu. Swali la msingi linakuja, kanisa la AGGCI linatakiwa kuwa kanisa la aina gani au la namna gani? Kwa sababu linaitwa la kimataifa, maana yake ni Assemblies of God Gospel Church International, maana yake ni kanisa la kimataifa. Sasa linatakiwa liwe kanisa la namna gani? Hilo ni swali la msingi sana la kutafakari tunapoanza msingi huu na kuingia na kasi ya kuweza kutumika ndani ya kanisa hili. Linatakiwa liwe kanisa la namna gani? Kwa nini umekuwa mwanzilishi au mmoja wa uanzilishi wa kanisa hili? Kwa nini umetoka sehemu umekuja sehemu nyingine? Kuna nini ambacho kimekusukuma? Hicho ndicho cha msingi sana ambacho kitatusaidia au kitatufanya tuweze kwenda pamoja kwa uamsho. Je, umekuja kutafuta biashara? Umekuja kutafuta vyeo? Kuna nini ambacho kimekusukuma hasa na kukufanya uweze kuwa ni mmojawapo wa waasisi ambao wameingia ndani ya dhehebu hili jipya sasa? Kuna mchungaji mmoja aliwahi kutoa matangazo kanisani kwake na akaisimamia. Akasema kwamba washirika wowote ambao hawataki kuhudhuria ibada za katikati watafute mahali pa kusali. Kama umekubali kuwa mshirika wa kanisa hili, lazima uhudhurie ibada zote. Huyo mchungaji aliweka msimamo huo. Baadhi ya washirika wakaamua kuhama kanisa, na wengine wa makanisa mbalimbali ya Kipentekoste waliposikia msimamo huo, wengi tena nao wakatoka kule walikokuwa, wakaja wakaingia kwenye lile kanisa. Kwa hiyo, yani ukifika ibada ya katikati na Jumapili huwezi kujua tofauti. Akataka awe na watu ambao wanamaanisha kwenda mbinguni. Kwa mfano huo ambao ni halisi, tunahitaji kuliona kanisa limekaa katika umoja wa kweli, utendaji wa kweli. Ndio maana nimekuambia kwamba mwisho wa hotuba hii tutakuwa na muda wa kuiweka mioyo yetu katika mwanzo sahihi, kwamba je, kuna jambo ambalo lililoleta mabaya, maukengeufu na ambalo linaendeleza madhara. Lazima toba halisi ifanyike.
Lazima uwe mwanzo halisi wa kusamehe yako mengi ambayo sasa hautakiwi kuweza kuwa na mwendelezo wowote wa kuzungumza ubaya, sio kutoka huku na huku na huku. Tufike mahali sasa tunapokwenda, twende pamoja na Bwana. Tumesamehe, tumeachilia yoyote yale ambayo yametokea majeraha. Kuna watu wamewekwa ndani, kuna watu wamepigwa, kuna vitu vingi vimefanyika mpaka kuzaliwa. Mimi nikiwa mmoja wapo. Inuana na kutafuta uongozi, kwa maana kutafuta hii na hii. Ni kweli hakuna hila. Anataka kutana na moyo usio na hila ndani yake, ili tuweze kutembea kwa kishindo kitakacholeta uamsho katika taifa hili na mataifa yanayotuzunguka, maana ni international. Haleluya. Makanisa ya Asia katika Ufunuo sura ya 2 na ya 3, yale makanisa 7, katika makanisa hayo ni kanisa lipi kama mtumishi msoma Biblia unaweza kujifananisha kwamba mimi moyo wangu, maisha yangu yametuama ndani ya kanisa hili? Ni kanisa lipi unatamani kujifananisha? Isiwe ni mradi tu kanisa, lakini Mungu ana sababu na kila mmoja, na pia ana sababu na kundi. Kwa ujumla makanisa yanakuwa kama yalivyo kutegemea na uongozi. Taifa la Israeli, sisi wasomaji wa Biblia tunafahamu historia na wanatheolojia kwamba kila wakati ambapo mfalme anayemcha Mungu alipoongoza, taifa lilijaa uwepo wa Mungu. Mungu aliwapigania vitani, Mungu alikuwa pamoja nao. Lakini alipoingia mfalme mbaya, mbabaishaji, aliyejaa fedha na kuwazia madaraka na kutaka tu kuabudiwa, yalipokuwa ndani ya moyo wa mfalme, ndipo Mungu alipotega kisogo na taifa. Wana wa Israeli walipigwa vitani, kama ni kwenye majaribu, kama ni kushinda, waliangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi. Uongozi. Kwa hiyo watu wanakwenda, wanaishi, wanatumika, wanakuwa watu bora kutegemea na uongozi. Ni gharama kuwapata viongozi walio bora. Sio viongozi wengi tunaokuwa nao mara nyingi wanakuwa ni bora tu kiongozi, lakini kuwapata viongozi bora ni gharama, na ndicho ambacho tunahitaji kukaa na kuwapata viongozi walio bora. Tuko hapa viongozi wa ngazi mbalimbali. Uchungaji ni sehemu yako ya uongozi, uongozi wa kijimbo, uongozi wa kikanda, wa kitaifa. Tuna viongozi wengi mbalimbali. Je, tutakaa katika maneno ambayo tumepata mwongozo? Askofu ametamka jambo zito. Unaweza ukaliona la kawaida kama hutalitafakari kwa kina na kama hautayajua maisha ya Askofu Dr. Musa Mwaisabila. Yule baba tangu nimemfahamu mimi, kuna mambo mengi ambayo nimejifunza kwake. Yeye ni wa kwanza anawahi Sunday school, utamkuta yupo Sunday school, yupo ndani. Wachungaji wengi wamekuwa mabosi, hawezi kuwepo ndani ya ibada, anaweza akaja tu ule muda wa kuhubiri tu akaingia tu basi na nini basi, yani hawezi kuhubiriwa na mwalimu wa Sunday school, haoni kama kuna ujumbe atakutana nao. Hiyo ni hasara kubwa sana. Tunahitaji kujifunza kwa baba yetu kwamba yeye Sunday school yupo kwenye ibada, ni mwaminifu huyu, yupo kwenye ibada. Viongozi kadhaa hata katika mara nyingine hata katika idara, nimekuwa huko nyuma tukifundishana na kuonyana, unashangaa ni mwenyekiti wa idara kadhaa ni kiongozi, yeye kwa sababu ni kiongozi hahudhurii kwenye masomo yale. Imeshapangwa ratiba, anajua ni kuhubiri tu basi, ni kuzunguka huko na nini. Ni viongozi hawajui hata kinachohubiriwa ni nini, au kama ni mwalimu aliyepangwa naye kufundisha, akishafundisha somo lake ameshaondoka. Wewe kwa nini usikae ufundishwe? Wewe ni nani? Unatakiwa lazima ukae ujifunze. Hatujafika cheo cha mwisho cha Kristo, maana hata Kristo mwenyewe aliwachukua watoto wakati wanafunzi wanawakasirikia, Akasema asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto huyu hata uingia. Yesu akasema, mimi na Baba yangu tu mmoja, lakini sifanyi jambo tofauti na kile ambacho Baba ameniagiza. Inapatikana kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 30 na sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 29. Yesu anasema sifanyi. Swali la kujiuliza ni kwamba wewe kama kiongozi, yale unayoyafanya, je, unazingatia uongozi ulio juu yako, maelekezo yaliyotolewa, au ni kufanya kinyume tu na utaratibu, kinyume tu na uongozi na utaratibu unaopangwa? Kuna mbegu ambazo zinaanzilisha vurugu vurugu, na yani kama ni msemaji tu, yani lazima hapa kwa, yani lazima tu vitu vipinduke pinduke tu. Akiwepo mahali, maana yake ni kwamba ndani yake hayuko Bwana wa amani, ndani yake ni roho ya kimachafuko. Yani lazima tu tofauti tu, yani lazima tu migongano ianze tu. Roho wa Mungu sio roho wa machafuko. Kwa nini wewe uwe mzalishaji wa machafuko? Kila mahali tunapokusanyika, kila mahali tunapokaa, yani lazima tu, yani ile migongano yani inatokea kwako. Mbegu zako tu za ushawishi, za uongezi, za kuongea lazima zitoke kwako tu. Kuna nini? Kuna roho isiyo ya kawaida. Hata kama umefika kwenye ngazi unaitwa ni kiongozi mkubwa wa kitaifa, wa kikanda, sio nini, lazima kujua kanuni ya kiuongozi ni ipi katika malezi, jinsi ya kuweza kuwakilisha na kulikumbatia kanisa liwe kitu kimoja. Bwana wetu Yesu Kristo ni kiongozi, ni mwalimu ambaye anatuonyesha tutembee katika njia ipi. Haya, Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote, lakini upole wake haukuwa sababisho la kwamba kila mmoja amkalie juu ya mabega yake. Kuna watu ambao wanamdharau askofu mkuu, hasa katika kona na eneo ambalo tumetoka huko, lakini hata ndani huko wako wengine sema, huyu amezeeka, huyu tu amezeeka. Yaani anaona kwamba yeye anaweza tu kama yani akisema, nakwambia mbele za Mungu aliye shahidi, hakuna kati yetu sote mwenye ufahamu mkubwa wa kimungu, mwenye uelewa, unaongea hivi anajua unakwenda kumalizia wapi, kama mzee Dr. Asmusa Mwaisabila. Hakuna. Wale wanaomfikiria wanaangalia mvi, wanaangalia sio kutembea kwamba ati amezeeka. Umezeeka mwili, lakini ndani ya kile Mungu alichoweka ndani tunaye, kama jinsi watangulizi walivyozungumza wazi ya kwamba amebeba sanduku la agano. Kama jinsi Moses Kulola alivyomkabidhi na kuondoka, na hata ukifuata ile historia jinsi ya ule mtiririko ambao sina haja kuzungumza, lile sanduku la agano bado analo yeye, amelibeba. Hakuwahi kuliachia katika kule zile baraka zile hata na maombi na nini, hata tangu chaguzi zilizofanyika hakuwepo. Kwa ile sanduku la agano bado limebebwa, na ndio maana unapokwenda kinyume naye bado unajigonga, utajigonga. Unajua shida yetu kubwa au hitaji letu kubwa sio wingi wa watu kwamba labda nusu labda ya Watanzania wote wao wachungaji wetu au washirika wetu. Bado hiyo sio hoja ya msingi. Lakini hoja ya msingi ni kwamba tunatembea na tunakwenda katika kanisa la namna gani? Ni kanisa la namna gani? Ni kanisa lenye sura ya Yesu kwamba ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake, au nyani wale wale, kilichobadilika tu ni miti tumebadilika tu miti tumebadilika, lakini nyani wale wale. Je, maisha yako ni kweli yana tofauti ya kuonyesha kwamba kwa nini nimetoka huku, kwa nini niko huku, hivi nina tofauti? Au mwizi wa zaka ni yule yule? Haya, si majungu si na nini na si na vyeo na kutumia, je, ni yale yale? Ni kweli una tofauti ambayo inaonyesha ladha ya uhai wa kanisa linaloonekana, au tu basi ni majina tu? Jina halitakuwa na uzuri wowote Yako majina mengi na majina yatabaki duniani, lakini hata kama tungelikuwa na jina tuite tu labda linaitwa Mwembe Church. Wameanzisha kanisa la Mwembe, linaitwa kanisa la Mwembe, maana inaonekana hawana majengo, wanarudia jina Mwembe. Hata kama linaitwa kanisa la Mwembe, lakini kama ni watu wa Mungu waliojaa Roho wa Mungu, ndugu, ni fahari mbele za Mungu. Hakuna faida ya kuwa na jina zuri alafu una watu ambao unajua hata walipokuwa wanataka kutengeneza mara nyingine mapinduzi katika hata kibiblia huko, na wafalme wengine wanachaguliwa ili wakataliwe hata wafalme na nini, kilichokuwa kinafanyika ni kutafuta mabaradhuli. Wanatafuta watu wenye sifa mbaya, alafu wanazua na mambo ambayo yanafanyika. Unaweza ukapata haki ya sheria za kimahakama ukapewa kwamba wewe ni mshindi, lakini je, ushindi huo ndiye Mungu ambaye amekupa? Au umetoa labda hongo, umetoa rushwa na nini umepewa? Nilipokuwa nasikiliza, kuna taarifa niliyosikiliza iliniumiza sana. Nikasema taarifa, tangazo fulani nasema kwamba takwimu zinaonyesha kwamba 75%, kuna taasisi moja ilikuwa inatoa takwimu, kuna 75% ya waliomo gerezani, waliomo ndani ya magereza ni wale ambao wengi wao wamefungwa bila kujua sheria, wengine mara nyingine wamesingiziwa, mara nyingine sio njia zimefanyika sio za sahihi na nini wako mle. Kwa hiyo kuna watu wamepewa haki. Kwa hiyo ni haki ipi ambayo unaithibitisha kwamba Mungu amenipa haki? Ni kwa sababu ya sheria tu? Hiyo bado sio kipimo halisi cha uungu. Tunahitaji kuwa na kanisa, tunahitaji kuwa na watu ambao kweli wanasomea, wakipita wanasema wale wapinduzi wa ulimwengu wameingia. Hata habari zetu zimefika huko. Mlipotoka kule kuacha masanamu mmegeuka. Kweli ni watu wa Mungu. Tunahitaji kusikia sifa za viongozi wa majimbo, lile kanisa kweli halifanani na lile kanisa. Yaani jinsi walivyo, kiongozi alivyo, maana ni kanisa lenye uhai wa kiroho, sio uhai jina tu. Tunahitaji tuanze katika kanisa sahihi, tutembee katika mwendo ulio wa utakatifu sahihi.
Amen.
Tuachane na vyovyote vile. Maandiko yanasema kwamba huwezi ukawa na chuki moyoni juu ya ndugu kwamba utamani hata sura uione, alafu ukasema kwamba nampenda Mungu. Anasema huko ni kujidanganya. Utampendaje Mungu ambaye humuoni na ndugu yako unayemuona ni adui, unamchukia katika kiwango kikubwa? Sasa lazima kujua kwamba tunapoendelea na mchakato huu, nini adui ni nani, adui unaishije naye, wewe unachopaswa kufanya nini, lakini sio kutengeneza vitu ambavyo vinakuzuia njia ya kwenda mbele. Si ukiweka hilo ndugu, tutaendelea kusanyika, utaendelea kushawishi watu, sijui utaandika kundi sijui kubwa na nini na nini, lakini je, Mungu anatabasamu kwa kiwango gani anapotazama kusanyiko letu? Mungu atusaidie sana. Tumeona habari ya Musa na tunajua Musa jinsi gani, mambo gani ambayo yalitokea na upole aliokuwa nao, na tunao viongozi wetu, ni lazima tuwajue jinsi ya kuwasaidia. Wanyama na wadudu wana mifano mizuri kwetu kama viongozi, jinsi wanavyoweza kupeleka ushirikiano na kusababisha ufaulu fulani. Tuchukulie nyuki. Nyuki yule malkia akifa, malkia wa nyuki akifa, hawasarambatiki. Anatafuta nyuki mmoja, analishwa chakula maalum mpaka anakuwa anabadilika mkubwa, anakuwa malkia tofauti na nyuki wengine wote. Na kila anapoondoka, hata kama ni kwenye mizinga, kama ndio amekwenda wale askari nyuki wameshakwenda kuangalia na nini, tayari unakuta unapokuta ile kundi la nyuki, manake pale katikati kuna malkia. Jinsi gani wanathamini kiongozi wao. Ndio sadaka tuliyoifanya ni nzuri sana, inawakilisha pia hilo. Jinsi gani ya kuthamini uongozi. Kiongozi anatengenezwa, kiongozi anatengenezwa, anafanywa kuwa kiongozi bora kwa ushirikiano wako wewe. Lakini kama utatengeneza makando makando na kwa kinyume, hapa nilijua tu hawezi hivi na hivi, nani atakayemsaidia mwezeshe? Mtume Paulo anazungumza habari ya maombi. Niombeeni. Mimi nakumbuka mara nyingi katika mikutano yetu ya Askofu wetu Moses Kulola pale Geita pamoja na Sengerema nafikiri na Magu mwaka 82 Mwasota alikawia kuja kwenye kuongoza mikutano. Kwa hiyo nakumbuka mimi nilitumia megaphone nikaimbisha ule mkutano pale Geita, Sengerema, si pamoja na Magu, hizo sehemu zote nikaimbisha, nikamaliza na ile megaphone nikampa mzee Moses Kulola akahubiria ka megaphone hapo hapo. Unakuta mkutano wa watu wangapi hapa, ndio unaona ndio mkutano mkubwa. Miaka hizi vyombo na nini hakuna. Na Bwana Yesu apewe sifa. Tumetoka katika safari ndefu na sasa tuko hapa na tumepokea niseme urithi wa wazazi wetu ambao wamekuwa wakituombea. Leo hii tuna magari, tuna majumba ya kifahari ya ajabu. Sijui kama wenzangu na hao wenzetu waliopita waasisi, sijui kama tunakumbuka tulikotoka. Unafika ndani ya kanisa unasema sijui kanisa kubwa na nini, labda kilichoko hapa ni baiskeli, hata pikipiki hakuna. Lakini leo makanisa, magari yaliyopanga, foreign magari, makanisa, majengo makubwa, lakini mwanzo wake ulikuwaje? Waliosimama kuingia katika kuingiza na kusababisha baraka hizi na uongozi bora walikuwa ni akina nani? Lazima tukumbuke, lazima tukumbuke tunapothamini, tunapojali uongozi namna hiyo, tunapojali familia zao mara nyingi namna hiyo, tunaugusa moyo wa Mungu. Kijana amezungumza vizuri sana, Abeli ameeleza habari za hata kaburi lilipo na kama mtu anaweza akafanya jambo lolote na nini. Mifupa, tunakumbuka mifupa hata ya viongozi au ya wahubiri wakina Yusufu na kadhalika. Tunafahamu jinsi ambavyo iliweza kuwa inasafirishwa na kwenda katika hifadhi. Kwa hiyo kulitunza kaburi, watu wanafika wanatazama, sio ibada ya sanamu, sio ibada ya sanamu. Ile ni kumbukumbu, kwa sababu hakuna maabudu yanayofanyika pale. Kwa hiyo kama ni kuweza kuboresha, kuweza kuweka vizuri, sio mpaka kila kitu tu mchango utokee. Kuna mtu anaweza sema nina milioni hata 5, nina hiki. Mtu anasema hapa nitafanya mimi nitaweka. Ni sadaka maalum ambayo Mungu anaithamini. Mungu atusaidie sana. Tujue kuona bila kila kitu kung'ang'aniwa. Kuna gharama kumpata kiongozi bora. Kwenye mwongozo wetu namba 6, ule mwongozo namba 6, vikao vya uchaguzi, kuna jinsi ya kupata viongozi bora. Kwenye wale walioshika ile miongozo ile namba 6 tumeiweka katika ile namba, jinsi ya kupata viongozi bora. Kutakuwa na kamati maalum ya uchaguzi. Tumeweka kutakuwa na kamati maalum ya uchaguzi. Hiyo kamati itachagua kama ni watu 8 kwenye uongozi fulani, wale ambao wana sifa, ambao wamehakikiwa, hiyo kamati imefanya katika namna fulani, utaona jinsi inapatikanaje na nini, lakini wapatikane watu 8 ili watakapochaguliwa hao watu 4, yoyote atakayechaguliwa tayari huyo ni mtu bora. Leo hii watu wamejiingiza katika mara nyingine makampeni, mara nyingine watu hawajui hata jinsi ya kupata kiongozi bora anapatikanaje. Mtu anaona kama mtu akishahubiri kilema akatembea, anaona huyu anastahili kuwa askofu wa jimbo. Kuhubiri kilema akatembea haina maana kwamba umepata uwezo, mamlaka, upako wa kuweza kuwa kiongozi kama askofu wa jimbo wa kanda na kadhalika. Unaweza ukawa na fedha nyingi, unaweza ukafanya, lakini tunahitaji, kuna wengine ambao uwezo wake ni mdogo na yuko pale anaonekana kijijini na yuko katika nani, lakini anaweza kawa askofu wa jimbo wa kanda na kuendelea. Tupate kamati itakayotupa viongozi, alafu hao wapigiwe kura sasa, kwamba yoyote atakayepatikana humo ndani maana yake anatufaa. Sasa hapo hakuna cha kampeni wala nini, hata kama mtu alikuwa ameshaandaa, wengine sema ndio imefika sasa uongozi, oh magari yote nini, chukua misururu yote, wasafirishwe waende mabasi matatu ametoka, basi huyu kura ni zake. Hata angefanya hivyo sasa, kama jina lako alipo, hiyo haisaidii. Yamefanyika hayo mengi, yamefanyika mengi, hatuna haja ya kufafanua na nini. Uongozi wa kiroho haufanyiwi kampeni kama za kisiasa, unatakiwa kunyoshewa kidole na Mungu. Ndio wamezoea mara nyingine, hata kama kule kwenye kampeni wanaweza wakapeana Pongezi au kama zawadi ya uongozi. Huyu alikuwa mwandishi wa habari, alikuwa hivi na hivi, haya. Wewe kama utakuwa mkuu wa wilaya pale. Ametoka katika hali ambayo anaonekana basi tabia pale tayari kuna zawadi. Haya, aliandika taarifa nzuri. Huyu alifanya hivi. Kwa hiyo kuna zawadi za kula maisha huwa wanapeana. Lakini sisi ndani ya kanisa la Mungu tuliokoka, hata kama umetumiwa kutufikisha hapa tulipo, umekuwa na nafasi kubwa nzuri ya kutufikisha hapa tulipo, kwamba umekuwa chambo, umekuwa sababisho. Sio lazima uwe kiongozi. Sio lazima. Sio lazima uwe kiongozi kama umetumiwa. Kuna kunguru wanatumiwa, kuna malaika wanatumiwa, lakini uongozi ni kitu maalum. Uongozi, uchungaji sio zawadi. Sio zawadi ya kufanya kwamba umefanya jambo zuri na nini, oh, umefurahisha basi unapewa zawadi ya uongozi au unapewa sio zawadi ya uchungaji. Sio zawadi. Mpaka Mungu akunyoshie kidole. Hapo tutaifanya kazi ya Mungu katika usahihi. Tutakwenda vizuri. Katika Waamuzi 11, Yefta walikwenda kumtafuta. Yefta alikwenda kumtafuta. Alithibitishwa kwamba huyu anafaa kutuongoza kabisa, wakafuga jamani, wakamtafuta Yefta aongoze. Tunahitaji tuwe na kamati, tuwe na watu ambao wanaweza kutafuta sema yule anafaa kuwa kiongozi, yule anafaa kuwa kiongozi. Sio kwamba anatoa sana hela, sio kwamba anaweza sana kuongea. Unaweza ukaongea sana, lakini swala la uongozi, kubeba mioyo na kuifikisha mahali pa uamsho. Kiongozi ni daraja. Ni daraja au ni ngazi ya kuwainua walio chini, waibarikiwe kihuduma, kiuchumi, wapande juu. Sio kiongozi ambaye kipawa kinainuka tayari wivu, huyu atanipita, huyu atachukua nafasi yangu hapa. Sasa nitafuta njia gani ya kumkandamiza, njia gani ya kuna nini? Wewe sio kiongozi. Kiongozi ni daraja, ni ngazi. Amefanya vizuri, anahitaji kuchochewa, apandishwe juu, au apewe mazingira, lakini atatengenezwa na nyingine tuhuma, atatengenezwa namna fulani ya asipewe chochote hata kipindi, asiweze kuongea na nini, kwa sababu anaonekana anaweza huyu akapata kibali, akakubalika kwenye mioyo ya watu. Wewe sio kiongozi bora. Kiongozi unyoshewe mkono na Mungu, lakini sio kampeni, sio uweze kuwa kiongozi wa kuweza kuwapandisha wengine, kuweza kuwainua mwili wa Kristo ujengeke. Kiongozi bora anaweza kuhamia kutoka EAGT, akatoka TAG, akatoka PAG, akatoka mahali katika dhehebu lolote, anaweza akawa kiongozi bora. Lakini sio kwamba kwa sababu sisi ndio tumepigana mpaka hii imepatikana, mpaka hivi tugawane gawane vyeo. Huo utakuwa ni ushetani, haitakuwa njia ya kimungu hata kidogo. Hatugawani vyeo kwa sababu tumepambana mpaka dhehebu limepatikana. Tunahitaji tuwe na viongozi sahihi, wale waliokubalika, wale vipawa vinavyoonekana, viongozi wasimame. Sio swali, sio sehemu ya kugawana vyeo. Leo hii Mungu akimnyoshia mkono hapa aseme Gwamie, au aseme hapo sijui nani, si Salama, aseme sijui fulani amtaje kwamba wewe uwe askofu mkuu, hivi utajisikiaje? Kwamba yeye fulani mbona hajapambana sana? Au utaanza kumkosoa Mungu kwa mengi. Fikiria Daudi alivyo katika machunga na jinsi anavyokuja kuchukuliwa na jinsi anavyokuja kuwekwa katika nafasi. Mkono wa Mungu ukunyokee. Hapo tutakuwa mahali sahihi. Tutaenda katika mshikamano wa dhehebu vizuri. Lakini habari za kung'ang'ania uongozi, habari za kufanya makampeni, huyu mtu haya sasa hivi tunateuana, unaambiwa wewe utasimamia hivi, inaonekana basi labda huyu asiwachukue nafasi. Oh, sasa mimi tayari huyu mtu ameshakasirika. Hata kama ulikuwa sio makamu, sio askofu, sio ulikuwa na kiongozi, sio wakala, sio nani, haya umeambiwa kwamba huyu nafasi anashika mwingine. Acha hasira yoyote, acha chuki yoyote. Haujaandikishiwa mkataba kwamba wewe utadumu na nafasi hiyo mpaka kufa. Bwana wetu Yesu apewe sifa. Vyeo vimeua wengi. Yakobo 1:9 alisema, Ndugu asiye na cheo na afurahi. Alisema neno hilo. Kwa nini? Alijua cheo kina nini pia ndani yake. Kama Mungu hajakunyoshea mkono, hicho cheo maana yake ndio kitakupeleka jehanamu haraka sana. Kwa sababu hautakuwa na nguvu ya kukusaidia kuweza kupambana na majaribu ya kiuongozi. Utaanza kutumia tu akili, utaanza kutumia, maana Mungu hajakunyoshea mkono, umeenda kwa namna yako mwenyewe. Kwa hiyo utajikuta kwamba tayari cheo hicho kinakupeleka jehanamu. Mungu akitunyoshea kidole tutakuwa salama kabisa. Kiburi kimeua viongozi wengi, tunafahamu. Shetani mwenyewe ndio wa kwanza, jinsi ambavyo alidondoshwa. Alikuwa mahali patakatifu ambapo hakuna dhambi hata chembe, lakini kiburi kiliota katika eneo ambalo ni takatifu, mbingu, mahali ambapo hakuna hata kuna masengenyo yote, mahali ambapo ni patakatifu, lakini dhambi ya kwanza inayoonekana inazaliwa kiburi. Kwa hiyo tayari kimeanza kujitokeza, kujiona kwa mimi nitapanda niwe juu zaidi ya Mungu na nini. Kwa hiyo kiburi kimeua sana watumishi, viongozi wengi, huduma nyingi zimepotea kwa sababu ya kiburi. Kwamba mimi anaona kwamba mimi ndio msemaji, nikishasema wakinikosa mimi, maana yake ni kwamba hata labda wanitafute, hawezi kuendelea vizuri, hata idara hiyo haiwezi kuendelea, hata kanisa haiwezi kuendelea wakinikosa mimi. Unafikiri ya kwamba kuwepo kwako wewe ndio pekee kwamba Mungu hana watu? Watu walioangamia katika masuala pia hata kiuongozi na nini, tuna watu tuchukulie hata hao mfano wanasiasa. Tumchukulie Mugabe. Mpaka unakufa katika uzee na aibu kwa kung'ang'ania tu uongozi. Haya, tunao mwanasiasa mwingine si Museveni, bado watu wewe bado wanatengeneza mazingira bado. Lakini tuna watu ambao ni mifano mizuri pia ya kuigwa. Baba yetu wa taifa Mwalimu Nyerere ni mkombozi kabisa, ameasisi kabisa, ameleta ukombozi. Kama nikisema tumeanzisha sisi AGGCI ndio waanzilisha nani? Ameanzisha kabisa, lakini anafika mahali anang'atuka. Sasa angalia heshima yake anayoondoka nayo vizuri. Tunaye Mandela ambaye amefungwa miaka 27 gerezani, anatoka tena wale wale makaburu na nini, wale anampa makamu wake, anampa usaidizi kufanya nini, yani hasemi kwamba huyu bwana unajua alinitesa hivi na hivi, ametoka ndani ya gereza miaka yote hiyo, lakini anafanya kama si muda mfupi tu anasema anaachia viongozi acha waendeleze jahazi nyingine. Hawang'ang'anii bado uongozi. Masuala ya kung'ang'ania uongozi ambao Mungu kwanza hajakunyosha kidole, kwanza utakufa kiroho, utabakia kimwili sawa unaonekana, mafanikio yatakuwepo, mafanikio kuwa na majumba na magari sio kipimo cha kiroho, kuwa na kanisa kubwa na nini bado sio kipimo cha kiroho. Utakuwa na makanisa hata na matawi mengi na kanisa kubwa na nini, utasifika sana, lakini unakwenda mbinguni? Yesu akija, ni kweli kwamba ni Mwisraeli hana hila ndani yake? Mungu atusaidie sana. Mwenye mawazo ya kung'ang'ania vyeo, nikuombe tu uweze kuliondoa hilo. Na hapo nitasema kidogo kuhusu katiba. Katika ibara namba 1 namba 2 na tuna wanachama, ni ile ibara ya ngapi ya kwanza pale. Ibara itakuwa ni ya, sijaandika hapo, lakini namba 1 namba 2 tuna wanachama wa aina mbili, waanzilishi na watakaojiunga. Kwa hiyo ipo ndani ya katiba, wanachama waanzilishi na wale watakaojiunga. Sasa tumeweka hapo kuna sifa za viongozi na kuna sifa za wanachama. Ili uitwe kuwa mwanachama na mshirika wa AGGCI, sifa za mwanachama huyo ni zipi? Nitanukuu sifa chache ambayo inasema hapa kwamba ni utoaji wa sadaka, michango pamoja na zaka kamili. Kwa hii ni moja ya sifa iliyo ndani ya katiba utakayokutana nayo. Ukikosa sifa hii, maana yake ni kwamba wewe sio mwanachama. Sasa kama hautoi zaka, maana yake wewe sio mwanachama. Unawezaje kuwa askofu wa jimbo, si wa kanda, wa taifa na nini, wakati hutoi zaka na wakati wewe sio mshirika? Kwa Sababu hauna wanachama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna watu ambao watalazimika kuondolewa hata katika nafasi za kiuongozi na nini, kwa sababu sio wanachama, hawana sifa za wanachama. Kwa hiyo yaani hilo halikwepeki, ndio lipo kwenye katiba na tutalisimamia. Lazima uhai wako wa michango yako wa sadaka zako uweze kuwa dhahiri wazi. Leo hii mtu anachukua zaka anatumia kwenye jengo. Unajiuliza mpaka amefikia ngazi ya kichungaji, anachukua zaka ya Mungu anapeleka kwenye jengo la kanisa, anasema si ni kazi ya Mungu. Wewe uchungaji huo hauna elimu, haujui uchungaji hapo ni nini, majukumu ya zaka ni nini. Zaka huwezi kupeleka kwenye jengo, huwezi kupelekea watoto wako si shule hivi na hivi, maana kwa sababu ukishakula zaka ya Mungu tu malipizi yake, kama ulitakiwa utoe 100,000 wiki hii, ndio nasema wiki ijayo unakuja kutoa, ngoja niitumie, maana wiki ijayo maana utoe 200,000. Huwezi kutumia zaka kwenye jengo la kanisa. Zaka hujui zaka ni nini. Kwa hiyo lazima kupata elimu. Hapo ndipo tunapoweka mara nyingine misisitizo ya kusoma, kwamba angalau watu wasome na vyuo na nini na Biblia na mtu amjue Mungu, kwamba ajue zaka ni nini, ajue vitu vya kusimamia. Leo tuna watu ambao unaweza kuwa na elimu ya dunia hii, ukaitwa vyuo vikubwa, ukawa sio na PhD, ukawa ni dokta na kadhalika, lakini kama ukishindwa kutembea katika misimamo hii, nasikitika kwamba haupo katika ile kweli ambayo tunatembea nayo ndani ya dhehebu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ibara nyingine tena, seme uongozi wa ngazi, ibara ya 16, kuacha utumishi. Kuacha utumishi au kuhama dhehebu la AGGCI. Mtumishi hatadaiwa mali za pamoja ambazo zilifadhiliwa kutoka jimbo au kanda au taifa. Na endapo kanisa zima litaamua kuondoka kupitia vikao vya makubaliano ya jimbo, litaacha mali zilizofadhiliwa na jimbo, kanda pamoja na taifa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mchungaji wa kanisa la mahali pamoja, zile mali na kanisa na nini vyote vitakuwa chini ya mchungaji pamoja na washirika wake, waumini wake. Huo ndio mwongozo wetu tulionao, ndio katiba tulionayo. Kwa hiyo hakuna atakayekuja. Kama ni swala la udhamini, udhamini utasimamia mali za pamoja zinazotoka, kama ni zile mali za pamoja zilizopo, zile mali za pamoja, mali za kanisa la mahali pamoja zitakuwa chini ya mchungaji na washirika wake pale. Na kama ikifikia mahali pa kutoka, basi hilo itakuwa ni juu yao wenyewe. Makubaliano yameshafanyika na ofisi ya jimbo kwamba sawari kuna hivi na hivi, hawa wanaondoka, basi hawatabugudhiwa. Kwa hiyo mtumishi atafanya kazi kwa ujasiri katika yale yote ambayo wamechuma, wamefanya. Wengine mpaka mtu anafika mahali pa uzee, kwa utu uzima na nini, tangu ujana wao mali zote wamefanya kwa wamejenga na nini, alafu anakuja mtu mwingine anasema kwamba hizi mali za jina sio la dhehebu na nini. Hiyo haipo. Lazima. Kwa hiyo haya yote yako ndani ya katiba. Ni viko vingi, nimeweka tu vidokezo hivi vichache kwa ajili ya kutazama nini kilichoko ndani ya katiba yetu ya mwongozo. Tuna habari za nyumba ya uchungaji. Kama mchungaji labda amemaliza mwendo au ameugua kwa kufikia kiasi ambacho ni shirikana kufanya huduma, basi analazimika sasa hapa atafute mchungaji mwingine. Kama mama mchungaji anao uwezo au ana wito ule wa kufanya ile huduma, atapewa nafasi ya kwanza, atachunga hilo kanisa. Na kama hawezi, basi 50% ya sadaka lazima apewe, 50% kwa muda wote. Lakini kama umri wake unaruhusu, anahitaji, yuko tayari manake kuolewa. Sasa tusimame, tutakuwa na maombi.
Ya muda huu mfupi kabisa kabla tujaendelea na hiyo hatua nyingine ya mbele, tumekuja kwa ajili ya mkutano wetu mkuu na Roho Mtakatifu yupo kazini. Kwa hiyo naomba tuendelee kuwa katika utulivu na usikivu. Nitoe maelezo machache napokwenda kumleta, nitamleta mkurugenzi wa kina mama, yeye asimamie toba hii. Kila mmoja wetu anajua mahali alipopita. Utatubu mbele za Mungu kile ambacho unajua kwa kweli katika hili, katika usemi huu, katika haya hayakuwa katika usahihi, unayafahamu. Lakini wako ndugu zetu ambao wamesema, wengine labda hawako hapa. Kwa niaba ya mkutano huu mkuu tutamuomba Mungu msamaha.
Yes. Naomba watumishi wote, wajumbe wa mkutano huu mkuu mlioko nje, kama ni mjumbe wa mkutano huu, tafadhali ingia ndani, ni kipindi nyeti cha maombi, na baada ya hapo tunaenda kupokea taarifa rasmi kutoka serikalini, na ndio iliyotuleta. Naomba ingia ndani. Asante.
Basi wakati huu nitamleta kiongozi wetu mkuu wa kina mama, wanawake ni waombolezaji. Yeye atasema machache kadhaa wakati tukiwa tumeingia na wengine sote katika toba yetu binafsi ya kundi, lakini pamoja na kusamehe yale ambayo unajua kabisa yamepita katika hili na lile, kusamehe kabisa moyo wako, kuachilia ili kuruhusu uwepo wa Mungu. Na baada ya hapo nitamleta mtu mwingine mmoja ataomba kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya mvua nitamleta.